بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulifikia katika manzuma القواعد الفقهية للإمام السعدي رحمه الله تعالى katika ubeti wa 13. قال الناظم رحمه الله: فإذا تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح. فإذا تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح. تزاحم المصالح، kiwa maslah yamekuwa zaidi na lazima au hakuna njia isipokuwa kutekeleza moja, yuqaddamu al-a'la min al-masalih, tatangulizwa kilicho juu katika masalih. قال العلامة البسام في توضيح الأحكام رحمه الله: إذا تزاحمت المصالح وصار لا بد من فعل إحداها قدم الأعلى منها على الأدنى. Ikiwa kutakuwa na msongamano, muzahama katika masalih, ikawa hakuna budi isipokuwa kufanya moja, قدم الأعلى منها على الأدنى, yale maslah yaliyo juu zaidi yatatangulizwa mwanzo. Na hii si katika masala ya dini tu, hata watu wa dunia pia wafahamu hili. Mtu katika dunia yake pia hili yalifahamu. Kuna biashara mbili ambazo zimekuja kwa wakati mmoja, jambo la kidunia, na hawezi mtu huyu huyu kujigawanya mara mbili. Bila shaka atatizama katika zile mbili ambayo ina faida kwake zaidi. Na katika dini, idha tazahamat almasalih wa sara la budda min fi'li ihdaha quddima al-a'la minha 'ala al-adna jalban lilkhair mahma amkana, ili kuivutia ile khairi vile itakavyokuwa. ففي العبادات تقدم الواجبات على المستحبات. Katika ibada itatangulizwa ya wajib juu ya ile inayopendekezwa. Mithalu dhalika, dakhalta almasjida wa ra'aita an-nasa fi as-salah, kiingia msikitini umekuta watu katika salatu aljamaa na hujasali sunna ratiba, kwa mfano qabliyat alfajr, fahuna tazahamat almasalih. Kusali rakaa mbili za sunna ni maslaha, na kusali salat aljamaa ni maslaha, lakin salat alfajr fariidha wa hadhihi sunna. Katika hali kama hii la yajuzu laka aslan an tunshia السنة والفريضة مستمرة. Katika hali kama hii itakuwa si sawa kwako wewe kuanza kuswali sunna wakati ile faradhi yaendelea. Kwa hivyo hapa itakuwa ni uache ile ambayo maslahi yake yako chini ambayo ni ya sunna, uitekeleze ile maslahi yake ambayo yako juu ambayo ni ya faradhi. Wa fil imtithal tuqaddamu ta'atu Allah ala kulli ahad, na katika kutekeleza amri Itatangulizwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote mwingine. Mmoja katika wanadamu, au tuseme kwa mfano mtu kazini akaamrishwa na aliye juu yake katika kazi kufanya kazi fulani, na wakati ule ule atakikana akaswali salati aljamaa. Hapa itabidi atangulize imtithal amri Allah subhanahu wa ta'ala, atekeleze salati aljamaa, kisha baada ya hapo afanye kile kinachofuata. Kwa hivyo katika imtithal tatanguliza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yeyote mwingine. Thumma ta'atu alwalidaini fi alma'ruf ala man siwahuma, kisha katika taa utatanguliza taa ya wazazi wawili juu ya yeyote mwingine baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهكذا الأقرب فالأقرب في البر والإحسان. كل هذا ليغتنم المسلم ما هو أجل وأفضل وأعلى إذا لم يمكنه الإتيان بالأمرين كليهما. Yote haya Muislamu yufanya ili apate kile kilichokuwa bora kabisa na kilichokuwa juu kabisa, na hii ni ikiwa haiwezekani kuyafanya mambo haya mawili yote kwa pamoja, الفاضل والمفضول. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، بمعنى فيه حسن وفيه أحسن، والأحسن يقدم، والأحسن يقدم. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه يقول في شرح لمنظومة أصول الفقه وقواعده له كذلك: إذا تزاحمت العبادات أو غيرها فإنه يقدم الأعلى في المصالح، لأن فيه زيادة خير وزيادة الخير مطلوبة. Ikiwa kutakuwa na muzahama katika ibada na sehemu au na nyanja nyinginezo za dini, katika hali kama hii itatangulizwa iliyo juu zaidi katika maslaha, kwa sababu iliyo juu zaidi ndani yake kuna ziada ya khairi, wa ziyadatul khairi matlubatun, kule kuzidisha khairi ni jambo ambalo latakikana. وفي هذا قال العلماء رحمهم الله تعالى: إذا تزاحمت مصلحتان قدم أعلاهما. مصلح mawili yakiwa yatakuwa na muzahama, yamegongana, lazima ufanye moja katika mawili. Katika hali kama hii itabidi lifanywe lililo juu zaidi. Kama dhakarna قول العلماء إذا تزاحمت مصلحتان قدم أعلاهما لأنها أولى بالعناية. Ikiwa kuna muzahama katika maslah mawili, litatangulizwa lile ambalo lina maslah zaidi, kwa sababu ndio aula kutangulizwa mbele na kushughulikiwa zaidi. وهذه قاعدة بينها الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله لما سأله الرجل أي الناس أحق بحسن صحبته قال أمك ثم أمك ثم أمك ثم قال في الرابعة أبوك. Kwa sababu katika kumtii na kumfanyia wema mama na baba, yote mawili haya kuna nini? Kuna maslaha. Yote mawili kuna maslaha, lakini kuna moja ambalo maslaha yake ni makubwa zaidi, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitanguliza akasema ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma qala fi ar-rabi'a abuka. Fa idha tazahama haqqu al-ummi wa haqqu al-abi quddimat al-umm. Ikiwa kutakuwa na muzahama baina ya haki ya baba na haki ya mama, hapa atatangulizwa nani? Atatangulizwa mama. لأن القيام ببرها من المصالح وبرها في المصالح أعلى من بر الأب. Sababu katika kumfanyia wema yule mama ni katika masalih, na maslahi ya kumfanyia wema yule mama yako juu zaidi kuliko kumfanyia wema nani? Baba. طيب، مثال آخر.
Tazahama naflun mutlaq wa naflun muqayyad. Mtu atakusali sunna nafl mutlaq rak'atayn yusalli bas, na pale pale kukaingia kuna nafl muqayyad, mathalan kuna sunan katika sunan ar-rawatib iko pale, fayuqaddamu an-nafl al-muqayyad. Katika hali kama hii itatangulizwa ile nafl muqayyad, مثل أن لا يبقى من وقت العشاء إلا مقدار ركعتين مثلا، haikubakia katika wakati wa isha isipokuwa rakaa mbili. Fahuna nuqaddimu rak'ati ratibati al-isha. Umeingia msikitini bado kiasi cha rakaa mbili swala ya isha itakimiwa. Mfano ukaingia kuna nafl muqayyad na kuna nafl ambao waweza kuiswali kwa mfano baina ya adhan ya isha na iqama kwa mfano, hapo utatanguliza hii kwa sababu ni aula zaidi. Ama kwa mfano kusema la yabqa min waqti al-isha illa miqdaru rak'atayn, fahuna nuqaddimu rak'ati ratibati al-isha lianna an-nafl al-muqayyad a'la min an-nafl al-mutlaq. Sijui kwa nini Sheikh Ibn Uthaymeen ametoa mfano kama huu, kwa sababu ratibat al-isha iko baada salat al-isha, lakini qasduhu yani ikiwa kuna swala ambayo ina ratiba ya qabliya, mathalan salat adh-dhuhr, salat adh-dhuhr mathalan, mtu ataka kuingia kuswali ratiba qabliya ama yusali sunna mutlaqa, hapa atatanguliza ratiba ya qabliya kwa sababu ni muqayyad, ni bora zaidi na maslahi yake ni makubwa zaidi. طيب، تزاحم تهجد وطلب علم شرعي، إما usali tahajjud ama utafute ilmu katika wakati huo mmoja. Fahuna nuqaddimu talab alilm, katika hali kama hiyo tutatanguliza talab alilm. Limadha? Li'annahu anfa'u wa aslahu min at-tahajjud, sababu ilm ina manufaa zaidi na ni bora zaidi kuliko tahajjud. Fa inna at-tahajjud manfa'atuhu qasira wa talab al-ilm manfa'atuhu muta'addiyah. Sababu talab al-ilm manufaa yake ni yenye kuenea, sababu yeye atajitoa ujingani na atawatoa watu wengine ujingani. Ama qiyam al-layl ataswali kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Katika hali kama hii atakuwa ni mwenye kutanguliza yani talab al-ilm ala at-tahajjud. Mithal akhar, jihad al-mushrikin wa ahli al-kitab kulluhu khair. Pigana jihad dhidi ya washirikina na ahli al-kitab yote ni khair, lakin ayuhuma aslah, an nujahida ahli al-kitab au an nujahida al-mushrikin? Ipi maslahi yake ni makubwa zaidi, kuwapiga vita ahli al-kitab ama mushrikin? Aljawab, al-mushrikin, لأن أهل الكتاب يمكن إقرارهم بالجزية. Sababu أهل الكتاب waweza kubakishwa wakiwa walipa nini? Jizya, hata yu'tu al-jizya an yadin wa hum saghirun. ولأن أهل الكتاب أجاز الشارع لنا أن نأكل طعامهم. أهل الكتاب sheria imetupa ruhusa ya kula vichinjo vyao. Wa an natazawaja nisaahum, tuoe wanawake katika ahlul kitab. Falana fihim naw'u ittisal, kuna نوع ma mafungamano baina ya Waislamu na ahlul kitab katika mambo haya tuliyoyataja. لكن إذا علمنا أن شر أهل الكتاب أكثر من شر المشركين يعني علينا، فإننا نقدم جهاد أهل الكتاب. Lakini tukijua kuwa hatari ya hawa ahlul kitab kwa wakati ule ni mbaya zaidi kuliko hatari ya washirikina, katika hali kama hii itatangulizwa jihad ahlul kitab, lianna almasaliha yuqaddamu minha al'a'la, kwa sababu maslah yatangulizwa yale yaliyo juu kabisa. Fakullu shay'in kanat maslahatuhu a'la fahuwa muqaddamun, chochote kile ambacho maslahi yake yako juu zaidi kitatangulizwa, kile ndicho kitakachotangulizwa juu zaidi. Kwa hivyo idha dara al-amru baina fi'li ihda al-maslahatayn wa tafwit al-ukhra بحيث لا يمكن الجمع بينهما روعي أكبر المصلحتين وأعلاهما ففعلت. Ikiwa jambo lazunguka katika moja wa maslah mawili na moja liwachwe, ni moja katika haya mawili. Na hapa nataka nifahamike, hii qaida ni wakati ambapo maslah mawili haiwezekani kukusanywa pamoja. Ama ikiwa yawezekana, basi hakuhitajiki kutumia hii qaida. Kwa mfano, ikiwa mtu ana nafasi ya kuswali qiyamul layl wa talab al-ilm kadhalika, fahadha hasan, hii ni bora zaidi. Sisi tuzungumzia katika hali ya nini? Muzahama, haiwezekani isipokuwa ni lazima moja liwachwe. Katika hali kama hii tutalizingatia lile lina maslaha zaidi kulitekeleza. Fa in kanat ihda almaslahatayn wajiba wal ukhra sunna qaddima alwajib ala sunna. Ikiwa katika maslaha yale mawili kuna moja ni wajib na la pili ni sunna, tutatanguliza wajib juu ya sunna. Na hii kama tulivyotoa mfano, idha uqimat as-salatu al-fariidha lam yajuz ibtida'u at-tatawwu'. Ikiwa salatu al-fariidha imekimiwa, haijuzu pale mtu sasa kuanza kuswali swala ya sunna. Wakadha idha daqa al-waqt, وكذلك لا يجوز نفل الصيام والحج والعمرة وعليه فرض بل يقدم الفرض. Ikiwa wakati umedhikika, kwa mfano dhaqa alwaqt, imebakia siku tatu Ramadhani iingie, na wewe wadaiwa Ramadhani iliyopita siku tatu au mbili kwa mfano. Katika hizi siku tatu hujui siku ya tatu itaingia Ramadhani au la, lakini wewe wadaiwa Ramadhani iliyopita siku mbili, ikaangukia siku ya Jumatatu. Katika hali kama hii utafunga kulipa faradhi ama utafunga sunna Jumatatu? Naam, utalipa faradhi kwa sababu Jumatatu ni mustahab kufunga, lakini hii ni saum ya faradhi, lazima uilipe, na wakati ushafanya nini? Ushadhikika. Mfano mwingine, haji. Ikawa mtu ataka kumfanyia mzazi wake haji kwa mfano, lakini ye mwenyewe hajafanya haji yake ya faridha. Katika hali kama hii, ipi itakayotangulizwa? Itatangulizwa haji yako ya faridha. So huwezi kumfanyia mwingine wakati wewe bado hujajifanyia haji yako. Wa hakadha. Wa in kanat almaslahatani wajibatayn qaddima awjabuhuma. Ikiwa maslaha yote mawili ni wajib, itatangulizwa iliyo wajib zaidi. Fayuqaddimu salata alfardhi ala salati an-nadhri wa nahwiha. Kwa mfano, mtu ameweka nadhiri ya kusali rakaa mbili, nadhara an yusalli rak'atayn, wa fi nafsi alwaqt hana waqt salati alfajr, lazima pale salatu alfajr watu sali kwa jamaa. Atatanguliza nadhr ama atatanguliza salatu alfariidha? Yuqaddimu alfariidha, kisha baada ya hapo ndio swali rakaa mbili ambazo amejiwekea nadhr, ambazo pia nini? Ni wajibu. طيب، وإن كانت المصلحتان مسنونتين قدم أفضلهما. Na ikiwa maslah mawili yote mawili ni sunna mustahabba, itatangulizwa iliyokuwa bora zaidi. Fatuqaddamu ar-ratibatu ala sunna al-mutlaqa. Ikiwa kuna nafl mutlaq, kuna ratiba, itatangulizwa ile ambayo ni ratiba. Kadhalika yuqaddamu ma fihi naf'un muta'addin كالتعليم وعيادة المريض واتباع الجنائز ونحوها على ما نفعه قاصر كالصلاة النافلة والذكر ونحوها. Ikiwa jambo ambalo ni sunna lapendekezwa kulifanya, lakini manufaa yake ni yenye kuenea, hili pia litatangulizwa juu ya lile ambalo manufaa yake yabakia kwa yule mtu. Kwa mfano, kufundisha taalim, au kumtembelea mgonjwa, au kufuata jeneza na mfano wake, manufaa yake haya ni yenye kufika kwa wengine. Na huku upande wa pili mtu ataka kuswali sala nafila sunna, Ipi itatangulizwa mbele katika hali kama hii? Ikiwa ni muzahama, hapa itatangulizwa kile ambacho manufaa yake ni yenye kuenea kwa wengine juu ya kile ambacho manufaa yake yabakia kwa yule mtu mwenyewe. Lakin hahuna amrun yanbaghi tafattunu ilayhi, kuna jambo hapa muhimu ambalo ni lazima mtu alifahamu na alizingatie, wa huwa annahu qad ya'ridu lil'amal al-mafdhul min al-awarid ma yakunu bihi afdal min al-fadil بسبب اقترانه بما يوجب التفضيل. Yawezekana jambo likawa ni mafdhul katika fadhila liko chini, lakini yakatokea mambo, na hapa lau kama utarejea katika ukweli wa mambo litakuwa lile ndio tayari lishakuwa ndio fadhil. Idha hadath hadhihi alhawadith, au kukiwa na qara'in ambazo zawajibisha ile mafdhul iwe fadhil, خلاص shakuwa maslaha ni a'zam min alfadhil, shakuwa maslaha ni a'zam min alfadhil. Katika hali kama hii itakuwa bora kwa mtu kufanya kile ambacho ni mafdhul au kukitanguliza kile ambacho ni mafdhul juu ya kile ambacho ni fadhil, kilicho bora kuliko kile. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi yaqulu, kizungumza katika masala haya, lakin yaqulu alulama qad ya'ridu lilmafdhuli ma yaj'aluhu afdal min alfadhil. Yaweza kutokea katika mafdhul mambo ambayo yatasababisha ile mafdhul ikawa ni bora kuliko fadhil. Kisha akatupa mifano. فالصلاة بالنسبة للتطوعات هي أفضل ما يتطوع به بعد الجهاد. Tukizungumzia tatawuat, swala ni bora wa kile ambacho utakifanya katika tatawuat, mustahabbat, baada ya tatawwu ya jihad fi sabilillah. فإذا عرض عارض دون الصلاة في الفضل لكن لمصلحة فإنه يقدم. Akatoa mfano, فهل هذا الكلام الذي ذكره العلماء يعتبر استثناء من القاعدة أو لا يعتبر استثناء؟ هي قاعدة yasema kuwa tutangulize kilichokuwa bora, kilicho na maslah zaidi. طيب, katika hali kama hii itakuwa ni mustathna au ghair mustathna? Kuwa kuna wakati kile ambacho si bora kikatangulizwa juu ya kile kilichokuwa bora kuliko kile. Je, itakuwa hii hali imetolewa katika hii qaida? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alwaqi' annahu la yu'tabaru istithna'an. Limadha? Li'annahu lam yuqaddim المفضول إلا لسبب زائد على الأصل. Kwa sababu hakutanguliza kile ambacho ni mafdhul isipokuwa kuna sababu pale iliyotokea iliyozidi asli yake. Ilikuwa ni mafdhul, lakini kwa ile sababu iliyozidi ikawa nini? Ni fadhil. Hadha السبب الزائد هو الذي جعله الأعلى. Hii sababu iliyozidi ndio ilisababisha hii ambayo ilikuwa duni ikawa ndiyo iko juu. Wa ala hadha fatakunu alqa'idatu ala babiha la yustathna minha shay'un. Hii qaida iko vile vile katika mlango wake, hakuna istithna ya chochote. Siku zote ikiwa kuna muzahama ya maslah mawili, ile ambayo ina maslah zaidi ndiyo inayotangulizwa. Tayib, katika hali kama hii pengine mtu ataka kujua al-asbab almujibatu litafdhil, zile sababu ambazo zafanya jambo ambalo ni mafdhul likawa ndiyo aula zaidi kutangulizwa kuliko fadhil. والأسباب الموجبة للتفضيل كثيرة، منها أن يكون العمل المفضول مأمورا به بخصوص هذا الموطن. Iwe lile jambo ambalo ni mafdhul lakini limeamrishwa katika sehemu ile, كالأذكار في الصلاة وانتقالاتها والأذكار بعدها والأذكار الموظفة في أوقاتها تكون أفضل من القراءة في هذه المواطن.
مع أن القراءة أفضل من الذكر. طيب، mtu yoswali amerukua, pale kuna dhikr ambayo ashari ametufundisha alayhi salatu wassalam tuiweke, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kwa mfano katika adhkar za rukuu. Je, mtu aweza kusoma Quran katika rukuu? Naam. Aweza mtu kusoma Quran katika rukuu? Naam. Hawezi kusoma Quran. Kwa nini? Na Quran ni afdal kuliko ile tasbih, lakini kwa sababu katika sehemu kama ile imewekwa ile tasbihi ya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, katika hali kama hii itakuwa ile ni bora kutangulizwa kuliko kusoma Quran, kwa sababu si pahala pake, pale pahali pamewekwa muqayyad hii dhikr. Na sisi tufahamu kuwa Quran ni bora kuliko kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Al-Quran afdal, bal hiya afdalu dhikr. Al-Quran afdalu dhikr. وهذا الذي ذكره الشيخ لا خلاف عليه هنا، الشيخ السعدي katika sharhi yake aliyotaja hapa hakuna khilaf baina ulama. Fa afdalu dhikr alquran, afdalu dhikr ni Quran, walakin la yajuzu an yatluwa almar'u alayat huwa raki', lakini haijuzu kwa mtu kuisoma Quran akiwa katika hali ya nini, ya kurukuu, wala wa huwa sajid, ama akiwa amesujudu. Wala yajuzu an yaqra alquran fi bait alkhala, akiingia msalani kule haijuzu kwake yeye kusoma Quran, pamoja na kuwa Quran ni afdalu dhikr. Wala yajuzu an yaj'ala tilawata alquran badilan liladhkar almuwaddafati fi awqatiha, mathalan kuna adhkar as-sabah wal masa, akaweka badala yake asome Quran juzu moja. Bila shaka adhkar as-sabah wal masa na Quran, alquran aula, alquran aula. Lakini kitu gani kilichofanya adhkar as-sabah al-masa wakati wake ule ulipofikia ikawa pale ni nuqaddim, si kuwa imekuwa bora, hapa eleweke, si kuwa ile ni bora kuliko Quran, la, ni kwa sababu pale ni mahala pake. Nuqaddimuhu, la naqulu huwa afdalu, bal naqulu muqaddamun, huwa muqaddamun ala qira'ati al-Quran. Hii sijui imeeleweka hapo? Naam, naam, muhimu sana hapa kuelewa hii qaida. Naam. طيب، ومن الأسباب الموجبة للتفضيل أن يكون العمل المفضول مشتملا على مصلحة لا تكون في الفاضل، كحصول تأليف به أو نفع متعد لا يحصل في الفاضل، أو يكون في العمل المفضول دفع مفسدة يظن حصولها في الفاضل. نأتي بمثال: الصلاة في النعال أو الصلاة حافيا، أيهما أفضل؟ الصلاة بالنعال، الصلاة بالنعال أفضل. Kuswali kwa viatu au kuswali bila viatu, ipi ni bora? Kuswali kwa viatu ni bora. Anayeswali kwa viatu ni bora. Khalifu alyahud sallu fi nihalikum. Sawa. Tayib. Lakini tukiangalia katika kuswali bila ya viatu baina ya juhala, watu ambao hawajui dini, ama kuswali kwa viatu, tutaona kuwa kuswali bila ya viatu, mtu akaswali bila viatu, yahsul minhu at-ta'lif. Sawam, wakimuona mtu wa sunna, jambo la kwanza, kisha aje aswali na viatu, la ilaha illa Allah, itakuwa bala. Kwa hivyo tangu na hapo wao wana taswira ambayo wamechafuliwa katika akili zao ya ahli sunna. Kwa hivyo ili kuwavutia, mbona hiyo swali kama sisi bila viatu tuko sawa na yeye, au na taalifu. Tayib, na pia ndani yake kuna manufaa kuwa haitokuwa ni sababu ya watu kufitinika katika hali kama ile, pamoja na kuwa afdal angeswali na nini, na viatu, lakini ndani ya kuswali bila viatu ambao ni mafdhul kuna masalih kuliko katika nini ile fadhil. Katika hali kama hii tutatanguliza ile ambayo ni mafdhul. Mithalun akhar, qama insan fi waqti as-sahar, waqti as-sahar yani qubayl al-fajr, huwa baina an yaqra al-Quran au an yastaghfira, fa ayyuhuma yuqaddam?
نحن نعرف أن قراءة Quran أفضل والاستغفار مفضول، قراءة Quran فاضل وهذا مفضول، فماذا يقدم؟ الاستغفار. لماذا؟ أيوة، لقول الله سبحانه وتعالى وبالأسحار هم يستغفرون. فالله سبحانه وتعالى لما امتدح عباده الصالحين ذكر من صفاتهم وبالأسحار هم يستغفرون. وكذلك في حديث النزول ألا هل من مستغفر فأغفر له. انظر، ذكر ماذا؟ الاستغفار. Kwa hivyo kwa wakati kama huu tutatanguliza istighfar juu ya qira'at al-Quran, pamoja na kuwa qira'at al-Quran ni fadil na istighfar ni mafdhul, lakini kwa sababu ya ule wakati nuqaddimu hadha ala tilawa fi dhalika alwaqt, لأن هذا العمل وإن كان مفضولا بالنسبة للتلاوة والتلاوة مقدمة وفاضلة عنه، إلا أن هذا العمل المفضول يعرض له ما يجعله مقدما في وقت بعينه في حالة بذاتها، كما مر الكلام عن هذا. أفكره كواز إن شاء الله. ومن الأسباب كذلك أن يكون العمل المفضول أزيد مصلحة للقلب من الفاضل. Kuna baadhi ya watu amali fulani akifanya moyo wake watulia zaidi na yopata faida zaidi katika moyo wake kuliko amali nyingine. Sababu lianna an-nas yajiduna qulubahum fi ahwal, watu wapata ahwal katika nyoyo zao. Kwa mfano kuswali raka mbili za sunna tatawuan mutlaqan, nawafil almutlaqa, wa qira'at alquran, ayuhuma afdal? Hatu أيهما أفضل؟ نعم يا أبا عبد الله، عندك شيء؟ لأن الصلاة تجمع فيه قراءة Quran وغيرها. طيب، صلاة ni bora katika hizi mbili, lakini mtu apata utulivu zaidi kwa moyo wake akisoma Quran kwa mfano, hali yake ya tofauti akisoma Quran kuliko akisali sunna mutlaqa. So sunna mutlaqa imekusanya ndani yake Quran na ndani yake pia kuna tasabih, kuna sujud, kuna rukuu, bila shaka katika hali kama ile akiswali sala, lakini ikiwa kusoma kwake Quran moyo wake hali yake wa tofauti na akiswali. Kwa mfano akianza takbiratul ihram akili yake hupotea kabisa, kaanza kufikiria biashara zake, afikiria hiki, afikiria kile. Lakini akisoma Quran moyo wake watuliza zaidi. Katika hali kama atatanguliza nini? Qira'atul Quran, yuqaddim qira'at al-Quran. فهذه الأسباب تصير العمل المفضول أفضل من الفاضل بسبب اقترانها بها. Nafikiri kwa hii mifano tuliyoitaja na mifano iko mingi ambayo wanaoviona wameitaja, hii qaida imefahamika. Naqra ma dhakarahu al-allama Ubaid al-Jabiri حفظه الله تعالى في شرحه. قال الشيخ عبيد الجابري حفظه الله: الذي يظهر يعني فإن تزاحم عدد المصالح، قال الواو وإن تزاحم إلى آخره. المصالح جمع مصلحة معروف. والسؤال: كيف العمل عند تزاحم المصالح؟ كيف العمل؟ الجواب: له أحوال ثلاث. إحداها يتزاحم واجب ومندوب فيقدم الواجب. Fikiri iko wazi, haina haja ya kuelezwa. Ikiwa itakuja wajib na mustahab, bila shaka utatanguliza wajib, na hii tumeitaja. مثاله: شخص نام عن صلاة الصبح واستيقظ قريبا من طلوع الشمس فإنه يبدأ بالفرض الواجب. Mtu amechelewa salatu subh, yenda kuisha wakati wake, imebakia wakati mdogo, yuqaddim alwajib, atasali sala ya faradhi, kisha baada ya hapo ndio swali nini? Ratibat alfajr. طيب, hapa kuna masala yamekuja kichwani, lakini tutayazungumzia hapa. Kwa mfano, صلى رجل صلاة العشاء ثم نام، Falamma qama min an-nawm ma baqiya min waqti salati al-fajr illa rak'atayn. Amelala akapitikiwa, imebakia rakaa mbili tu, zikipita zile rakaa mbili wakati salatu al-fajr ushatoka. Watadhakkara annahu salla al-isha min ghairi tahara, akakumbuka hapa kuwa mimi niliswali isha bila tahara. Katika hali kama yatafanya nini? Aha. Katika hali kama hii wanaovyuoni wasema atatanguliza salatu al-fajr, kwa sababu akiitekeleza salatu al-isha itakuwa salatu al-isha ni qada'an, thumma yazid alayhi qada' al-fajr, انه ينتهي وقت الفجر, itakuwa qada ni ngapi? Mbili. Lakin in qaddama al-fajr صلى أداء لأنه أدى الصلاة في وقتها ثم يقضي صلاة العشاء. Katika hali kama hii itakuwa moja ameitekeleza adaan na ya pili ameitekeleza qadaan. Na hii ndiyo hali ya pekee au miongoni mwa hali ambazo yajuzu kutanguliza faradhi ambayo ni ya mbele kuileta nyuma ile ambayo imepita. Fikiri imeeleweka hapo, sio? Wallahu almusta'an. طيب، هذه الفائدة ذكرتها وقرأتها من مثال ذكره الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى في شروحاته. طيب، ثانيتها يتزاحم واجب وواجب، واجب نواجب، ويكون واجب أقوى من واجب، نواجب moja ina nguvu zaidi kuliko wajib nyingine, فإنه يقدم الأقوى، يقدم الأقوى. مثاله رجل نذر أن يحج هذا العام عن أحد والديه، ameweka nadhiri atamhijia mmoja katika wazazi wake, pengine wamefariki. Wa huwa lam yahujja hajjat alislam, na mwenyewe hajahiji haj ya Kiislam, fa innahu yabda'u bilwajib alaqwa wa huwa faridatu alislam. Katika hali kama hii atatanguliza ile wajib ambayo iliyo na nguvu zaidi, nao ni hajjat alislam, faridatu alislam. ثالثتها يتزاحم مندوب ومندوب فيقدم الأقوى، أي يقدم الآكد من غيره. Kuna sunna na sunna, mandub na mandub, mustahab na mustahab. Hapa itatangulizwa ile ambayo imekokotezwa zaidi. جاب مثال الشيخ حفظه الله: تريد أن تصلي تحية المسجد والراتبة القبلية، لكن اقترب وقت إقامة الصلاة، فتقدم ماذا هنا؟ قال تحية المسجد. أنا استغربت من هذا المثال، هذا المثل استغربت منه، لماذا؟ قال الشيخ: تريد أن تصلي تحية المسجد والراتبة القبلية، طيب، لكن اقترب وقت إقامة الصلاة، فأيهما يقدم؟ يقدم الراتبة. وتحية المسجد لو صليت أي ركعتين تكفيك عن تحية المسجد. والله أعلم. يعني هنا لو قال الشيخ يقدم الراتبة لكان أولى، ولا أستطيع أن أخطئ الشيخ، لكن الظاهر أنه زلت لسان أو شيء من هذا وزلت قلم. Kwa hivyo hapa atatanguliza ratiba. Limadha? Kwa sababu swala imekaribia pale, na ratiba akiswali yatosheleza nini? Tahiyatul masjid yakfia. وها هنا تنبيه بأنه يخالف هذه القاعدة قاعدة أخرى، وهي تقديم المفضول على الفاضل لمصلحة. لكن قلنا هذه المسألة تدخل في نفس القاعدة ولا فرق، كما ذكرنا من كلام الشيخ ابن عثيمين. قال: والأصل تقديم الفاضل، ولو لم يفعل هذا فات المفضول. مثاله قراءة Quran أفضل من متابعة المؤذن، لكن تقدم متابعة المؤذن لأن وقتها محدود. Kwa mfano adhana yaadhiniwa, ni sunna kufuatiliza adhana, akiadhini muadhin na wewe waitikie, Lakini kuitikia adhana ama kusoma Quran, ipi ni bora? Kusoma Quran ni bora, lakini kwa sababu ndio zile asbab ambazo zafanya mafdhul ikawa muqaddam ala alfadil, ni kuwa ikiwa utasoma Quran itakupita kule kumuitikia nani? Muadhin, akimaliza hakuna tena. Kwa hivyo katika hali kama hii nuqaddim ijabat almuadhin au ijabat aladhan ala qiraati alquran. Lakin fi hadha nara أن المفضول صار له مصلحة أكثر من ماذا؟ من الفاضل. إذن هنا قدمنا، نعم، قدمنا الأولى في المصلحة. Tumetanguliza ile ambayo maslaha yake ni aula zaidi, ambayo ni kujibu adhana, sio? Kwa hivyo nahnu fi alqaida hadhi ma kharajna an hadhihi alqaida. Fahimtum? Eh, naam. Kwa hivyo hii masala Sheikh ametaja, lakini itoka katika qaida. Wa aidan sadaqatu sirr afdal. صدقة السر أفضل. قال الله تعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. إذن الإخفاء أفضل. وقال صلى الله عليه وسلم في السبعة الذين يظلهم الله في ظله: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. فإذا كان هناك أهل بيت تحب تعاهدهم سرا، kuna watu wawasaidia kwa siri katika maskini, walakin الناس لا يتفطنون إليهم, lakini watu hawajui kama wale ni maskini kuwasaidia. Faljahru bisadaqati alayhim afdalu, limadha? Lilmaslaha. خلاص نحن رجعنا في نفس القاعدة، صار هذا أفضل kwa sababu ya maslaha yaliyoko ndani yake, wahia an yaqtadiya bika الناس, watu wa kuiga na wao wasaidie wale maskini. Hii qaida nafikiri iko wazi. Fi ahad ma fahima, alhamdulillah, mafhum. Nasallallahu an yanfa'ana wa iyyakum bima ذكرناها لكم والله المستعان. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.